Habari ya leo, yes, leo naenda kudemonstrate product yetu ambayo inaitwa stem cell. Namna sahihi ya utumiaji. Tunajua kabisa hii stem cell ndio inayoenda kuimarisha seli zako za mwili. Inafanya kazi kuu nne. Moja, ina rejuvenate, ina replicate, ina regrowth na pia inafanya repair. Miili yetu inahitajika kufanyiwa repair kama ambavyo unaweza ukafanya repair ya nyumba yako ama chombo chako kama gari ama pikipiki. So usipofanya repair kwenye mwili wako, kumbuka seli zako za mwili zinaisha, zinachakaa. Ndio maana huwa tunazeeka. Kwa nini huwa tunakufa au tunazeeka ama tunachakaa? Ni kwa sababu hautunzi zile seli au haulishi seli chakula ambacho kinatakiwa seli zako zile. Seli zikiimarika ambazo ziko kwenye kila kiungo, kuna matrilioni ya seli, ndipo ambapo utajikuta ikiwa unazilisha na stem cell, mwili wako utakuwa ni imara, utakuwa una nguvu, utakuwa hauna matatizo yoyote. Na leo naenda kukuelekeza namna sahihi ya utumiaji wa hii product endapo unakuwa umeipata. Huwa tunatumia asubuhi kabla ya kupiga mswaki. Kwa sababu gani? Ile asubuhi ni sehemu sahihi ambapo tayari mwili wako bado haujapata kemikali yoyote. Kwa hiyo asubuhi utachukua pakti. Humu ndani kuna pakti ziko hivi. Yes, so utachukua pakti moja asubuhi mapema sana. Then utaikata katika umbo ambalo ni la duara. Yes, kama kuna mkasi unaweza ukakata na mkasi ili iwe rahisi kuweza kupata umbo sahihi. Then mimi kwa sababu sijatumia chochote asubuhi, ingawa nilitakiwa nitumie mapema kabla ya mswaki. Then asubuhi unatakiwa uweke chini ya ulimi, na unanyanyua ulimi hivi. Though kuna watu ambao wana changamoto ya kunyanyua ulimi, kwa hiyo utafanya mazoezi. Kwa sababu gani? Inaenda kwenye vijimishipa vidogo vidogo sana vya fahamu ambavyo ni rahisi kuingiza hii dawa kwenye mwili wako ama hii product. Tunaingiza dawa mwilini kwa njia tatu: aidha sindano ama kunywa ama chini ya ulimi. Kwa hiyo chini ya ulimi inafanya kazi kwa haraka, ni sawa na mtu ambaye yuko mahututi, lazima atawekewa mahali ambapo dawa ifanye kazi haraka. Kwa hiyo unamimina product yako namna hii, then usiongee kwa dakika kadhaa, kwa sababu inatakiwa iyeyuke yenyewe. Mimi ni kwa sababu ninaongea, ninakupa maelekezo, usimumunye na wala unatakiwa utulie ili iende katika mfumo wa mate, iende kwenye mfumo wa damu. Ikiingia kwenye mwili ni kama skana, inaangalia wapi pana shida, inaenda kukomandi uzalishwaji wa seli ile ambayo ina hitilafu. Then unatakiwa unywe maji baada ya nusu saa, yes, glasi moja, unaweza ukaendelea na matumizi mengine. At least kila asubuhi ukaendelea na matumizi mengine. At least kila asubuhi anza na pakti moja, itakuweka mbali na magonjwa, itakuweka mbali na daktari wako. Je, umependa utumie stem cell hii? Anza kuuliza stem cell, itumie wewe na familia yako. Thank you.